Tangu jadi mawakili wamesifiwa na kazi yao kuenziwa na wengi, lakini ni maana ya kuwa ingawaje wengi wao ni waadilifu, kuna wale kati yao ambao wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe wao ni matapeli.
Generally, I can tell you that the standards of practice of law seems to be going down in the country.
Katika muda wa miezi 3 iliyopita, Wakenya wamepata kutoa malalamishi dhidi ya mawakili 25. Kisa na maana cha utepetevu katika taaluma hii ya uanasheria, kama anavyoelezea mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini Eric Mutua, ni ulafi na mafunzo duni nchini.
Unapewa pesa kwa sababu wewe ni wakili, kwa sababu wewe ulikuwa unawakilisha mtu fulani, na ukishapewa hizo pesa, badala ya kulipa huyo mtu, wewe unakula hizo pesa.
Kati ya malalamishi hayo 225, wakili mmoja ametimuliwa, 20 zimetatuliwa na 10 kutupiliwa mbali. Uchunguzi unaendelea kuhusiana na zilizosalia.
Kwa mawakili tunafanya kuwaelimisha hata kama wamehitimu kama mawakili, lakini tunakuwa na workshops kila mwezi.
Wakenya wanaotapeliwa na mawakili wanaweza kutoa malalamishi yao kwa chama cha wanasheria nchini yenye ofisi zao jijini Nairobi katika barabara ya Gitanga au kwa ofisi ya mwanasheria mkuu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.